Mtazamaji, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi hususan eneo la kaskazini mashariki hapa nchini Kenya bado wanatengwa, ingawa kumekuwa na harakati za kuhamasisha jamii kuhusiana na swala hili. Huko mjini Garissa, wasichana wawili wadogo ambao wanaishi kwa unyanyapaa baada ya mlezi wao kuwatimua baada ya kugunduliwa kuwa wanaishi na virusi vya ukimwi. Hamza Yusuf aliweza kuzungumza na wasichana hao ambao upweke sasa ndio mlezi wao.
Zaidi ya miaka 10 sasa, hali hii ya kutengwa kwa watoto wawili hawa wa kike ndio taswira ambayo imesalia katika boma hili, jambo ambalo linahitaji msaada wa dharura. Japo sura na majina yao tunayabana, uchungu, hofu na wasiwasi walio na wasichana hawa wawili ni dhahiri katika kila wanalotamka.
Mama yetu amekufa.
Ni watoto walio na virusi vya ukimwi ambao wamesalia tu kuteseka baada ya msamaria mwema aliyoweka chini ya usimamizi wake kuwafurusha kwa madai kwamba eti wangeambukiza wanawe virusi vya ukimwi. Watoto hawa ambao kwa sasa nitawatambulisha kama Amina na Hadija wameyapitia mengi tangu walipozaliwa, kwani kwanza yadaiwa kuwa mama yao mzazi alipogundua kuwa amewaambukiza ugonjwa huo aliwafurusha akisema hawana maisha tena, na hapo walijipata chini ya mlezi mpya ambaye kisha aliwapa kisogo. Msichana wa kwanza aliacha shule mwaka jana kwa kuwa watoto wenzake walijitenga naye kwa hofu ya kuwa kucheza au kula naye wangeambukizwa virusi vya ukimwi, sababu ya yeye kujaribu kujitoa uhai. Njama hiyo ilipotibuka, akageukia maisha ya ombaomba ili kudhibiti mahitaji yake na yale ya dadake mdogo. Anaporejea nyumbani baada ya kupiga mguu mchana kutwa, taswira inayokukaribisha ni ya kimya na ya upekwe. Tukajiuliza baba yao yuko wapi? Hatukuchelea, tukaanza safari ya kumtafuta baba yao ambaye alitueleza kwamba watoto walio na virusi vya ukimwi hapa hutengwa katika jamii.
Kuna mtu anakodeshea nyumba, ni shida sana. Nyumba ndio shida kabisa, ile kubwa sana.
Tulipojaribu kupiga hodi katika ofisi ya shirika husika mjini Garissa, tulioambiwa hayakuwa tofauti.
And since August last year, we have not received any funding to support the civil society organizations that normally cater for the infected.
Je, fedha zinazotengwa kila mwaka ziko wapi? Hamza Yusuf, KTN Leo Masalani, Garissa.